Tusonge mbele. Siku chache baada ya Rais William Ruto kutangaza vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, maafisa wa polisi kwenye kaunti ya Kakamega na Vihiga wamenasa na kumwaga zaidi ya lita 40,000 za pombe haramu kwenye msako eneo la Kilingili na Shwewe kwenye mpaka wa kaunti za Vihiga na Kakamega. Washukiwa watatu wanaokisiwa kuwa wagemaji wakuu walikamatwa kwenye operesheni hiyo iliyofanyika usiku kuamkia leo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa eneo la Magharibi Isa Mahamud na kamishna wa Vihiga Peter Maina walisema kwamba wanaendeleza vita dhidi ya pombe haramu katika eneo la Magharibi ambayo pia inasafirishwa hadi kaunti ya Nairobi ili kuwanasua vijana kutoka kwenye mnyororo wa mihadarati.
We ensured that we make sure that we do a serious operation. So the two homesteads here, one is here and the other one across here. So these are manufacturers. Manufacturers, they make kangara, they process, and then it becomes chang'aa. We have destroyed over 30, between 30 and 40,000 kangara. And after the process, it can bring about 5,000, 6,000 liters of chang'aa. It was in the preparation. We have recovered about 250 liters of chang'aa, and it was in the preparation.
Tuko na kitu inaitwa RRI. RRI ilikuwa ianze kesho, hapa kwetu tumeanza leo. So hii ni part ya RRI na itaenda hivyo siku 100, kila siku hivi, kukiamuka hivyo, kukikucha hivyo. So hii ni mwanzo vile umesikia, na tutaendelea hivyo hivyo.
Huku ukame ukiendelea kuathiri